Ndio.
Ah,
Nitakwambia tutakapofika pale ofisini.
Ah, wachirani.
habari.
Salama, habari za asubuhi. Habari za mwamko ndugu yangu.
Salama tu.
Salama bwana.
Ndio. Naendeleaje?
Sawa.
Uko poa?
Ah, niko njema.
Mungu ni mwema.
Ndio.
Sasa za asubuhi bwana Msukuma.
Vipi bwana?
Ah, ni njema ndugu wangu.
Naona wewe ndo unarudi.
Mimi ndo narudi. Naona nyinyi ndo mnatoka.
Una bahati sana. Kazi yako wewe ni nzuri.
Ni kweli bwana. Sisi tunatoka, yeye anaingia.
Ah, lakini na nyie ya kwenu ni nzuri kwa sababu mtu ambao mimi narudi kupumzika nyinyi ndio mnatoka, alafu jua linawaka, Mungu anaona wasiwasi.
Yaani wewe mchana unalala na unaona mambo mengi.
Ya.
Haya bwana, pumzika salama.
Haina tabu.
Sisi ngoja tuwajibike. Wewe bwana anaingia hapo na mwacha anachukua daradara hapo.
Ubarikiwe bwana.
Ah, unanichosha bana na wewe kila wakati. Toka bana. Haya.
Sasa huyu
Yupo.
ndo anarudi. Ndo anarudi sasa hivi. Na hilo lituita juzi kikao, unaonaje leo tuahirishe kwenda kazini?
Mimi nipo tayari leo nisiende kazini kwa sababu huyu kijana anapofika sasa ndani tumekuwa kama tunalea familia ambazo hatuna mpango nazo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachoomba tufike
Nyumbani.
Tuende nyumbani tumvizie kwanza. Wewe tangulia. Wewe tangulia.
Ameshapotea,
Ameshapotea.
Tangulia bwana.
Nani anayempigia na baba mwenye nyumba tuhakikishe atakuwepo. Wewe mpigie. Kia ndio maana nakwambia. Wewe nenda. Mimi ninachokiona kutoka rohoni, yule anatuona sisi akili zetu. Sisi tunapoenda kazini, yeye anakuwepo nyumbani. Yaani yeye anaenjoy na wake zetu kuliko sisi.
Ni kweli bwana. Sasa ngoja kwanza. Leo tunamkomesha leo.
Sio kumkomesha. Ndio utakapojua kwamba kuna mke wa mtu alafu kuna mali za watu.
Namuua mimi.
Tofautisha mke wa mtu na mali za mtu.
Lazima nimuue mimi.
Shoga, changamsha mafuta hayo.
Ah, ngoja nimalizie kufua shoga yangu, nitakupa mafuta ya taa yako.
Jamani, changamkeni, mimi nataka kupika nitoke.
Hamna shida.
Ah, washemeji wangu.
Ah, shemu.
Shem.
Naona mpo.
Tupo karibu.
Tupo shemu.
Habari za asubuhi ya ndugu.
Wewe msukuma,
Naam.
Salama.
unakanyaga ndala hizo.
Ah, si unajua mauchovu tena shemeji. Shemeji mmeamkaje?
Salama.
Kimekuchosha nini shemeji?
Mko nzuri. Naona unapasha pasha mikono kidogo eti.
Kabisa. Eh.
Mausafi usafi.
Si ndio shem kama kawaida.
Shemeji yangu hapo kaka kwako alichagua. Unajua hizo rangi ndio za kwetu sisi.
Najua msukuma na kitu cheupe.
Na mzigo upo jamani. Na kaka unajua mimi nakachoka.
Eh.
Sasa wacha napumzike.
Sawa shem.
Shemeji naona unatoa kitu eti.
Tupo. Leo nataka nioshe kitu wali nyama na mchicha pembeni.
Wewe unapika wali?
Wali na nyama roast kidogo na kamchicha.
Kweli? Sasa fanya jambo moja basi kama kawaida ambavyo unafanya keti. Naweka chochote basi.
Una shilingi ngapi leo?
Shilingi ngapi na kutunuku tu buku na wewe si unajua unaponiokoaga tena shemeji wangu.
Imeisha hii.
Kwa hiyo shemeji, niko mwenye ndani basi.
Niambie. Haina shida.
Alafu na jambo vipi? Na vinguo vili vitatu nini uvichemshe chemshe.
Sawa, haina shida wewe
Nikuletee. Mimi kaka zangu wameoa. Haya ndio mambo ya ujirani. Wajirani mambo ya hivi.
Ya ushemeji.
Ya ushemeji, ushemeji na ujirani mwema ndio inaleta nani chochote.
Elewe tu hapa shemeji. Sikupingi shemeji yangu.
Dhibiti, hiyo dhibiti ya kujikimu.
Sawa, haina shida.
Sasa shemeji, mimi napumzika.
Shemeji.
Unaweza sina mimi utakuja kuclean clean huko kwangu.
Hamna shida shemeji.
Utakuja kupasha pasha.
Takutafuta. Hamna shida.
Haina tabu. Na tumichanga fulani hapa.
Hamna shida. Ngoja nije nipitishe pitishe.
Jamani, mimi mwenye chumbani nakapumzika eti.
Imeisha hii. Mimi nikiivisha na kushtua.
Shemu kuna vimichanga michanga hapa.
Nani nani nani?
Hamna shida shemeji.
Nani wewe Msukuma kabla hujaingia?
Subiri bwana.
Mama Rose. Mama Rose.
Be.
Nakuuliza Mama Rose.
Jamani.
Mama Rose!
Lete buku hiyo. Lete.
Chukua mume wangu.
Sabani kijana.
Kwani kuna jambo gani mbaya?
Hapana. Hapana. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa chini.
Kwani kuna jambo nyinyi sisi ni
Tulia bwana.
Kaa chini.
sisi si wajirani.
Wajirani wa nini? Kaa chini.
Hii buku ya nini umempa mke wangu?
Sikilizeni. Mama Rose, mimi ninaondoka na kwenda kazini. Njoo Mama Rose, napoongea wewe unaanza kukimbilia chumbani. Njoo hapa. Hapa Mama Rose.
Jirani, kwani kuna
Tulia bwana.
Mama Rose, huyu ni mpangaji kama wapanga. Njoo, njoo, njoo. Huyu ni mpangaji kama wapanga, kama tulivyopanga sisi. Si mimi nakuachia wewe hela ya kupika chakula mnachanga na huyu. Yaani wewe unarisha huyu hapa ndani.
Sio kwa ubaya.
Kwa ubaya nini? Wewe msukume kazi yako ni kuja kula hapa ndani.
Ni ujirani, unajua kaka, ngoja namwambie jambo moja. Huu ni ujirani. Kasani serikali yetu ina ujirani na China, na ndio maana unaona mataifa yanajengwa.
Hajaoa huyu.
Nakwambia hapa mimi sitaki.
Ngoja, sina mbaya. Sina mbaya. Ni
Tulia.
Jamani, shemeji.
ujirani tu jamani. Ni ujirani.
Jamani, huyu hajaoa. Sijui
Ibuku.
Hajaoa nini ndio wanawake zetu sisi mnampigia huyu.
Wewe acha kusema hivyo wewe shemeji wewe, nitakubagua wewe.
Mnampigia huyu. Ngoja, ngoja, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nakubagua.
Nampigia mwenye nyumba. Hatutaki kukaa na bachelor. Hatutaki na bachelor.
Malisa wewe.
Mama Rose.
Malisa wewe mkubwa.
Ona.
Lakini mume wangu
Hebu usiniambie mume wangu.
Ni ujirani tu.
Sherazaro.
Tulia.
Tulia bwana.
Tunakuomba hapa baba mwenye nyumba uje mara moja. Huyu kijana uliyempangisha hapa hatutaki kukaa na muuni.
Unaomba?
Hana kazi.
Oh, ah.
Anafanya kazi usiku mchana anashinda na wake zetu. Tukiacha 500 5,000 na changisha changisha anakula kwenye nyumba ya mwenzangu, amekula kwa huyu baba. Huyu nani ongea na nani ongea na baba na mwenye nyumba.
Alo.
Kila mtu amwambie.
Alo.
Ha.
Anafuriwa.
Ni ujirani.
Ipo siku atapiga deki, tunakoma mara moja kwenye kikao, ongea na huyu mpangaji mwingine.
Mwambie na huyu amwambie.
Halo.
Shemeji na kuheshimu, shemeji wewe.
Huyu anampa mke wangu buku.
Si ujirani, unajua ni ujirani.
Hebu tulia.
Ni ujirani wa ndugu.
Amenikera sana.
Yuko njiani yuko wapi?
Kata kata. Sikiliza baba. Sisi hapa hatujajenga. Lakini tunachomiliki humu ndani, tunamiliki hao wanawake.
Kweli kabisa. Wewe angalia kitendo alichokifanya hichi. Tuko sasa iko ngoja ngoja.
Huwezi kutufanya wendawazimu sisi.
Ni
Karibu baba.
Baba nyumba amefika.
kweli bwana.
Wadi.
Ah, karibu karibu
Wadi mwenye
Karibu mzee.
karibu karibu karibu, njoo njoo njoo.
Asante.
Mwenye nyumba niokoe.
Hebu kaa hapo tu.
Za leo baba.
Salama.
Salama tu za kazi.
Salama.
Ah, pole na usumbufu wa kuita.
Jamani, kwema maraba maraba.
Wema hamna.
Maraba maraba.
Tumejiorozesha hoja zetu kwa ndugu yetu hapo, atakuelezea baba.
Kuna kashida?
Babu, sio shida.
Ndio maana tumesema labda tukuite kuja kukuelezea kidogo.
Matatizo.
We, mbona kakaa chini kalala?
Ndio amekaa kwa ajili ya usalama wake mwenyewe. Huyu
Naomba shemeji hicho kitu.
tumekaa kikao kama wiki tukiwa tunamtega baadhi ya vitu tu, lakini tumeona kwamba hili ni tatizo. Wewe kama unavyojua, mimi mke wangu huyu hapa, mke wake huyu, mke wake huyu hapa.
Huyu hapa.
Sisi wote tunafanya kazi, yeye chumba chake iko hapo. Sisi tukienda kazini, yeye hii uwanja na utawala wote
Anabaki hapa.
anabaki hapa, wake zetu anawafurisha, anawapikia, wanamfagilia, anafanyia usafi kiujumla, yaani kama kawaoa wote hao watatu.
Wakiwa wanaosha vyombo, macho anawaangalia minamo yao, anawaangalia mifuo yao. Huyu.
Sasa sisi ombi lako kwako, kwa sababu sisi ni wapangaji wako na sisi hatutaki kugombana na huyu, hata tukikutana mtaani, sisi naomba utuondolee huyu mtu.
Ndio ndio.
Hatutaki kukaa na bachelor.
Kijana
Tutamuua huyu.
ana mke,
Hapa sisi tumeoa, yeye hana mke.
Tutamuua.
Tunakaaje naye mtu ambaye ni muhuni? Hana mke anakaaje na tuliooa? Sisi hapa tunataka hii nyumba tubaki tuliooa, huyu bwana aondoke.
tuondolee basi, ili tuondolee mtu huyu.
Ni kweli bwana.
Sawa, hebu sikilizeni kwanza. Haka kashakuwa katatizo kakubwa. Kwa hiyo nyinyi mnataka haka kaondoke kwa sababu hakana mke.
Sana sana.
Lazima.
Na kakija kanawaomba wake zenu wafanyie kazi zake ndogo ndogo.
Wafue, wawapikie, wafanyie usafi.
Sio kwa kazi ndogo.
Na vingine hatujui.
Sawa, gearbox mbovu. We mama umelazimishwa kufanya kazi za huyu?
Hapana. Mimi namsaidiaga tu kama jirani alafu
Unamsaidia nini?
Umesikia?
Alikuwa hapa kanaleta barua. Alikuwa hapa kanaleta mahali.
Ah, tulia mzee, tulia, tuna hiki kikao cha kausuluhishi.
Sawa baba, sawa baba.
We mama, ulilazimishwa kufanya kazi yote na haka?
hapana, namsaidia tu kama shemeji maana yuko hajaoa ndo nikasema niwe na
Nini? We ndo nani? Mwe nani?
jirani. Wewe mume wangu huyu jirani yetu.
Ehe, we na we mama huko anakulazimisha huyu?
Hapana, huyu ni shemeji yangu tu jamani.
Haya. Kakosa kako wapi sasa kwa huyu?
Hatutaki kukaa na bachelor. Hatutaki kukaa na bachelor.
Tutafutie mtu ambaye ana mke ili mambo yote yaishe.
Asepe huyu.
Nisikilizeni, mimi nyote ni wapangaji wangu. Huyu wakati anakuja kupanga hapa, umeona tulielewana, na katika mkataba wake hakuna sehemu niliandika lazima uowe.
Na kwa sababu sasa unaenda kuongea vitu vya maana sasa hapa, maamuzi, kaa kwenye kiti baba. Kwa kuwa unaongea maamuzi ya kulinda ndoa yangu, kaa kwenye kiti.
Mi juu kwa juu. Juu kwa juu.
Na hata kwangu, na hata
Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti baba.
Umeona?
kwangu.
Kwa hiyo haka umeona karibu kuja hapa kwenye mkataba kangu mimi sikukaandikia kwamba hapa lazima uwe na mke ndio ukae. Mmeelewa?
Tumeshaelewa.
Alafu sasa katika kaulipaji ka kodi hakuna kajitu ambako hakasumbui kama haka.
Ana majukumu, kura na kura kwa wake zetu. Atashindwaje
We mpaka leo nakudai miezi miwili hujanilipa. Wewe nakudai mwezi mmoja.
Acha, acha hiyo, acha hiyo, acha.
Wewe sema mwenyewe.
Fukiza hiyo.
Juzi ndio umemalizia kakodi ka miezi 6 haka hapa. Lakini huyu mimi sipati kashida nako. Kwa hiyo huyu ahami.
Hana majukumu baba. Hana mke.
Kama mnataka vipi nyinyi mnaona wivu kwa wake zenu, beba mkeo sepa.
Unasemaje baba mwenye nyumba?
Yaani kama una kawivu kupitiliza, beba kamkeo sepa.
Kwa ajili ya huyu muhuni.
Ah, kanalipa kodi aka.
Sisi tuna familia, nina mke, Mama Rose huyo hapa, tuna watoto humu ndani.
Ngoja.
Huyo hata ukimtoa sasa hivi anaweza kwenda kulala hata kazini kwake.
Hana faida.
Ah ah, wake zenu.
Watu ukimwambia ondoke saizi hana cha kubeba, hana cha kupoteza.
Sasa mimi nakula kahera, nipe kodi ya miezi 6 nikupangishe kachumba kake. Aondoke.
Mnasema?
Hujasikia?
Kwa uenda azimu na ujinga ujinga unaoendelea hapa. Wewe ndugu yangu, nakujua una vidonda. Ndugu yangu, kila mtu hapa achukue mke wake.
Ewa.
Sasa wewe baba mwenye nyumba baki na masera, sisi tutakwenda. Mimi nikiingia kazini, wife anakaa hapa napiga mamishe. Baadaye narudi na mama. Mama Rose, twende.
Samahani sana.
Bila kasamawani, bila kasamawani.
Ni kweli.
Twende twende.
Nenda kazini.
Huko ulishafunga mlango.
Haya.
So unanyosha nyosha, funga mlango, hakikisha hapo konkomeka kabisa.
Umefunga? Twende.
Haya, nendeni nao kazini sasa.
Funga.
Hapo mmeamua kiume.
Sasa wewe kaa hapo sasa. Enjoy.
Hawa twende ndugu yangu.
Na yani mimi nitafuta mwanamke nimesafirika ovyo anakupikia.
Nendeni bana.
Unajua shughuli ya kuminywa ndani.
We Msukuma,
Sasa baba mwenye nyumba. Samahani eti.
Wangaluka.
Nkalukamisha kine.
Wabukine.
Samahani, unajua nakachoka. Nilikuwa na kajambo kamoja nataka napumzike kwa sababu ya makazi yangu.
We kapumzike, mimi nimekutetea hapa. Hakuna kashida, we lala haka kanyumba ka kwangu. Na mimi ndio maana nimekajenga kakupanga sikai hapa.
Najua vizuri sasa na jambo moja. MCVT alafu pitisha pitisha basi kwa hiyo nani, yani hivi vinguo vichemshe chemshe wakati mimi napumzika.
Ah, asante sana. Wewe una utindio wa ubongo?
Asina utindio uongo.
Yaani mimi unifurishe nguo zako?
Si ndio maana akakuba buku baba.
Aka kabuku ndio nikufurie?
Usipashe pashe tu kinamna. Ni baba.
Ah, subiri sana nikakuandikia ka notes kako. We mjinga, mjinga.
Niko nakataka napumzike.
We mimi unanifurisha nguo mimi?
Lete basi hilo buku kwanza.
We unaelekea kunitongoza?
Lete. No, sina maana hiyo mzee wangu. Sasa ngoja mzee.
Wewe. Hamna mzee babako.
Mzee.
Babako.